Watu hao waliaga baada ya gari walilokuwa wameabiri kugongana na lori walipokuwa wakielekea Mombasa kuhudhuria harusi ya jamaa wao kabla ya ajali hiyo kufanyika. Miili ya waliopoteza maisha ilisafirishwa mpaka shule ya msingi ya Mgeno ambapo ibada ya wafu iliandaliwa huku huzuni na majonzi ikidhihirika kwa wale waliohudhuria ibada hiyo. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake Lydia Haika alituma rambirambi kwa familia zilizoathirika wakisema kuwa si hasara kwa familia pekee bali pia kwa kaunti ya Taita Taveta.
Nimejaribu kujitia nguvu, saa zingine inapotea. Nimetembelea familia, it is not easy. Na kile ningetaka kusema ama kutangaza, we hope and pray ya kwamba jambo kama hili halitawahi rudiwa katika Taita Taveta ama katika mji wa Mwatate. Hiyo ndio ombi letu. Ni majonzi makubwa kupoteza mtoto ambaye hajaanza hata kuishi. So vile DCIO amesema, saa zingine ni human error.
Haika amewaahidi waathiriwa kuwa watashirikiana na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa watoto wote ambao wamepoteza wazazi kutokana na ajali hiyo watashughulikiwa, huku akitoa wito kwa madereva wote kuwa makini na kufuata sheria za barabara na pia abiria kuwajibika.
Ni kitu ambacho kinaweza kuzuilika. Na wananchi, unapopanda gari ukiona watu wamepita, tafadhali, afadhali uchelewe, lakini tufuate sheria. Ni sisi wote tunafaa kuhakikisha sheria imefuatwa. Ukiona driver ana overspeed, uko na jukumu kama abiria kumwambia hiyo speed imekuwa too much, hata pikipiki. So wacha tuchukulie hili jambo tuseme ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, lakini kuanzia siku ya leo kuendelea, hawa madrivers ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Tuwahimize, mtu akitoka kwa nyumba ambiwe speed yako hakikisha iko sawa. Ukipanda kwa gari ukiona ina overload, uko na haki ya kuongea.
Wakazi wakiongozwa na Darius Mteule wamewaomba serikali ya kaunti ikishirikiana na viongozi wengine kuhakikisha kuwa watawasaidia kugharamikia pesa zilizotumika kwa maandalizi ya mazishi, huku akiwataka wahudumu wa magari kuwaelimisha wenzao kuhusu umuhimu wa kuzingatia sheria za barabara ili kupunguza visa vya ajali.
Ningependa pia kuhimiza, najua tuko na wale wakubwa wa hizo matatu za sacco, mueleze madriver wenyu waendeshe gari kwa uangalifu. Sisi tukipanda gari kama abiria, hatuambiagi dereva overtake, kimbia. Sisi tunakaa tupelekwe, tufikishwe mahali tulikuwa tunaenda. So kama viongozi pia wa barabara hizo magari, elezeni madriver wenyu, hatutaki kupoteza watu wetu kwa mambo ambayo labda tungeweza kuzuia. So.
Watu wengine watano walizikwa siku ya Ijumaa na Jumamosi eneo la Mwatate na Voi.